Ambayo uko unatembea nayo na Mungu. Sababu kadiri Mungu ametuumba, kila mtu ana sheria yeye anatembeleaka yeye na Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia prinsipe gani ambayo uko nayo wewe na Mungu, sababu kupitia zile sheria na ni mule mule ambapo mlitokaka ile agano. Uliposoma katiba ya Mungu wewe, jinsi anasema natembea na wewe hivi, natembea na wewe hivi, natembea na wewe katika nyimbo, maisha yako utaimba mpaka kufa kwako. Sawa, unakubali? Ukikubali na kubariki hiki na hiki na hiki na hiki. Unakubali? Ndiyo, nimekubali. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati unakubali, naye anaanza kutimiza vile ambavyo mlipatanaka. Lakini unaangalia mtu anaanza kusema hivi, oh, anza nifikisha kwanza poto, njoo nitaimba juu kabisa. Ukinifikisha, ukifika tu yasema mimi naona poto hii, mimi naimba. Ukiuliza mtu ya poto anakuambia tunaendaka mkazi asubuhi, tunarudia magharibi, tuko mitepe. Sasa utaimba saa ngapi? Bwana turudie sana. Na kwenye tuko nasema tunataka enda, hatupajui. Hatupajui. Ndio maana unaweza kuangalia mtu angaliki duniani ama angaliki mjini, hayaenda mahali, anaweza kupatia tena mahali. Siku nitafika kule, salere yote ya kwanza ndakutumia. Kuna mmoja alisema atauza viatu. Bwana saidia sana. Kuna mwingine alikutaka tuma viatu, hizi tunaingiaka maombi tunatosha viatu. Akaangalia ni maboda boda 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 boda. Akasema mie Mungu akinifungulia tu milango mimi natoka hapa. Hizi boda boda zote hapana, hamtakuwa mnaingia kanisa na viatu hivi. Mama ashatupa tayari. Na 5000 haya ya hapa Uganda. 5,000 ya shilingi haya itumaka. Nasikia tu mtu iko na cheua maviatu tu. Sasa hapana. Hii haiko viatu vya Kristo kwa anaingia nayo kanisa. Unajua kwenye unaenda. Hauonake kwa mafilme unakutana ba homeless. Bazaliwa ya kule banalalaka nje, haujaonaka. Kusudi uanze leta maahadi ya mahali ambapo haujui. Yesu Kristo ndio anajua kule. Yeye ndio anajua watu ya kule. Yeye ndio anajua maisha ya kule. Na ukitembea katika prinsipe zake atakupatia maisha ya kule. Utamwambia tu, Baba, nifundishe tena kutembea katika sheria zako, maana sheria za dhambi zinanibeba katika kifo na zinanibeba katika mauti. Ningelitaka nitembee katika sheria zako. Karibu tuombe pamoja. Uko mwema Baba wa mbingu na nchi. Ninabariki jina lako Bwana, maana uko Mungu wetu. Wewe ni Mwokozi, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Baba, ninataka nitembee katika sheria zako, maana nimesoma neno hili linaniambia kwamba sheria zako ni uzima, sheria yako ni uzima. Nikitoka katika sheria zako nitaingia katika sheria ya dhambi, na sheria ya dhambi itanibeba katika kifo, inanifikisha katika mauti ya milele. Baba, ndiyo maana ninahitaji Roho wako Mtakatifu aniwezeshe kutembea sawasawa na jinsi ungelitaka mimi nitembee. Ukatuagiza mara tena katika Galatia 5:16 aseme tutembee katika Roho, maana tamaa za mwili hatutaziweza, ziko nyingi sana. Niwezeshe nitembee katika Roho wako Mtakatifu ili nipate kushinda sheria za dunia. Najua uko Mungu utatuachilia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tushangilie tena kwa Mungu. Amina, amina. Tunasema nini kwa mnenaji wetu wa leo? Mungu ambariki kabisa. Naendelee tena kumuongezea mengi. Na ubarikiwe wewe ambaye uliingia kwenye jioni ya leo. Acha baraka za Bwana zifuatane na wewe.
Tunafika muda wa kutoa sadaka zetu, na mbele ya kutoa sadaka tutakaribishana kwanza. Tutaenda kusimama si wote na tukaribishe huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aishie milele na milele. Amina, amina, amina. Tunakaribisha baba mchungaji, karibu kusalimia.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Tunakaribisha Papa Dive, karibu na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Karibu Mama Dive na Mungu akubariki. Karibu Mama Furaha na Mungu akubariki. Karibu Mama Dodo, Mungu akubariki. Karibu Darasha na Mungu akubariki. Karibu Daesta na Mungu akubariki. Karibu Daline na Mungu akubariki. Amen. Na watoto wote mtusalimie. Amen. Karibu kaka Espoir na Mungu akubariki. Kaka Grace, karibu na Mungu akubariki. Amen, amena. Kama kuko mgeni atasimama. Kaka, sijue jina lako, lakini unazoea kutushiriki. Karibu ueleze tena jina lako tukukaribishe. Amen.
Majina naitiwa katika jina la Herman.
Kibali.
Herman.
Herman.
Herman, ndio.
Ah.
Naikala hapa croisement ya barabara hapa chini, sijui adresse. Nilikuwa orienté. Non?
Sabala.
Natoka Bukavu. Nilikia huko nikisoma langue. Nikisoma lugha. Alors nilikuwa orienté na mama Miriam. Mariam.
Amen. Amen. Karibu kaka.